Bana, leo tuko na Foby kwenye mahojiano, tutapiga naye story hapa. Kikubwa ni kufahamu pia ngoma yake inaitwa Star, wimbo ambao ulimtambulisha kwenye game ya Bongo Flava. Unajua wasanii wanahangaika sana sasa kutoboa, wanahangaika sana lakini mwisho wa siku wanaona kama mambo yanakuwa magumu sana. Kwake Foby ilikuwaje? Mbona kama ngoma moja tu imempeleka mjini? Urahisi huu ameupata vipi bwana Foby? Nadhani ni time nzuri ya kumsikiliza na kujifunza pia. Hii ngoma ya Star ilikuwa ni ngoma fulani hivi, ukiisikiliza mpaka leo unaona yes, kweli ni ngoma ambayo imemtobolesha, lakini ina kitu ndani yake. Yo Foby.
Hey, hello.
Yes, mambo vipi?
Shwari shwari mzee wangu, mambo vipi?
Bana fresh bana, nilikuwa nataka tupige story kidogo, maana kuna mwanangu mmoja nilikuwa naongea naye akawa ananisimulia habari za Foby, mshikaji wangu anaitwa Ismaili bana, ananiambia Foby huko Ruvuma alikuwa ni mcheza mpira. Sema kuna baadhi ya watu wanashangaa kumuona Foby ameibuka kwenye mziki na vitu kama hizo. Natamani kufahamu haso zako za mziki pamoja na mpira ilikuwaje?
Okay, kiukweli mimi maisha yangu ya tangu utotoni yalikuwa ni ya kimpira.
Yeah.
Japokuwa mziki nilikuwa naufanya, umeona, mziki nilikuwa naufanya na yani haikuwa kama mpira. Unajua tunapokuwa tunakuwa kwenye familia zetu ni rahisi zaidi kufanya kucheza mpira, umeelewa, kuliko kuimba muziki, kwa sababu unakuta unao uwezo wa kwenda uwanjani au kununuliwa viatu, lakini sio ukiwa mtoto afu upelekwe wapi, upelekwe studio, nimeelewa. Kwa hiyo mazingira ya muziki kiukweli kwa wazazi wetu anakuaga mwanzoni kabisa anakuaga si kweli kwenye kufanya muziki, umeelewa, inakuwaga hivyo, lakini kadri unavyozidi kukua ndio labda unaweza kumtengenezea yale mazingira ya wewe kuweza kufanya muziki. Kwa hiyo yeyote yule mwanzoni kabisa lazima anakuwa na ndoto yake, ndoto labda ya mpira wa miguu. Siku hizi angalau ndo familia zimeamka na unaweza kukuta labda kuna vifaa vya studio nyumbani, lakini ni wachache, sio familia zote. Wewe unaelewa, unaona, sio familia zote, wachache ambao unakuta labda tangu utotoni anaweza akawa anaimba muziki, unaelewa, kama ni kipaji chake au vipi.
Yeah.
Lakini kweli kabisa kuwa mimi mpira ndio ilikuwa priority yangu ya kwanza na nilijua nitafanikiwa kwenye mpira, unaona. Lakini kabla ya siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda huko mashuleni, japokuwa nilikuwa naimba sana mashuleni, magraduation yale au ndoa ndoa hizi si vitu gani naimba. Kwa hiyo hata familia yangu haikushangaa, umeelewa, haikushangaa. Kwa hiyo kweli kabisa nilianza kwenye mpira wa miguu na nilicheza sana na nilikuwa ndoto yangu, nilisema mimi nitafanikiwa kwenye mpira wa miguu, lakini baadaye
Okay. Okay, sawa. Na nakumbuka Simon Msuva alituambia yeye kwamba zamani alikuwa anaimba na marehemu Ruge Mutahaba ndo alikuwa mtu wa kwanza kumwambia bwana Simon Msuva, achana na mziki, wewe maana mpira utakutoa. Alivyoacha kuimba akaingia kwenye mpira na kweli amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanasaidia taifa letu la Tanzania kwenye timu ya taifa na anatuwakilisha vizuri pia. Kwako nani alikushauri kuacha mpira na kuingia kwenye mziki, au ilikuwa ni maamuzi yako binafsi?
Of course mimi nilifanya maamuzi yangu kwa sababu kote nilikuwa na fiti vizuri. Mtu ambaye alikuwa ananiona kwenye mpira mwanzoni, akiniona kwenye mpira alafu akienda kusikiliza nyimbo zangu, mara nyingi watu walikuwa wanachanganyikiwa nikiwauliza kwamba ni stiki wapi, umeelewa. Hata shuleni kwenye zile talent show, mimi nimesoma shule ambayo Ruiko High School ambayo ilikuwa ni talent unaonyesha kila Jumapili. Kwa hiyo hata nilikuwa nikiwauliza watu, je, nicheze mpira au niimbe? Watu wanakuwa hawana majibu mazuri. Umenielewa? Mtu bana hivyo vyote vile. Umenielewa? Kwa sababu vyote mimi nilikuwa navifanya kwa ufasaha, kwa sababu familia yetu ni ya mpira na muziki. Mama yangu anaimba sana, baba yangu anacheza sana mpira. Umenielewa? Na kama utakuwa unakumbuka kuna some clips ambazo huwa na post hata kwenye page yangu ya Instagram nikiwa na mama tunaimba. Umenielewa? Kwa hiyo vyote nilikuwa nafanya kwa usahihi, na niliacha mpira baada ya kupata shida ya mguu. Niliwahi kuvunjika mguu Na pale wakati ile nasubiri mguu upone, ndio muda ile ambayo nilikuwa naanza kufanya muziki sasa. Nimefanya ngoma hiyo moja nikaondoka, umeelewa, ndio nikaingia rasmi kwenye muziki. Kwa hiyo ilikuwa hivyo yani.
Sema bwana watu, sisi tunaamini kwamba Foby umetoboa kirahisi sana, yani kama kamseleleko fulani hujateseka. Kuna watu wameachia ngoma zaidi ya 10, kuna watu wana ngoma 18, 20 hawajatoboa. Wewe ngoma moja tu, jiwe moja tu limekupeleka mjini. Nini siri ya mafanikio?
Of course hata mimi pia nimehasu kidogo kwenye muziki, watu wasiseme hivyo. Wasiseme hivyo, japokuwa ni kweli kwamba ngoma yangu ya kwanza hiyo hiyo ndio ilifanya, yani ngoma official, kwa sababu unajua kuna zile ngoma nilikuwa naziachia kimkoa mkoa, umenielewa? Lakini wakati naachia mkoa nilikuwa bado sijajua, je, nifanye muziki au niimbe? Nifanye muziki au nicheze mpira, umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa naachia yale mangoma kimkoa mkoa, watu wana jamaa anaimba huyu. Yaani wakinikuta uwanjani nacheza mpira wanaambiana jamaa anaimba huyu hatari. Jamaa kweli ngoma zake. Yeah, kwa hiyo ni ngoma moja ikanipeleka, kwa sababu zile nyingine ilikuwa za kimkoa mkoa. Kwa hiyo ngoma moja official ndio hiyo hiyo ambayo kweli ilinifanya nifanye vizuri kwenye game na kuheshimika. Kwa hiyo Mungu mwema, lakini pia nilisoma mchezo, na ndio kitu ambacho hata watu wa sasa hivi huwa wanawaambia kabla hujaingia kwenye muziki. Mimi kabla sijatoa nyimbo Star, nilikuwa na nyimbo tayari collab na Mr. Blue, lakini nilikuwa na nyimbo nyingi, lakini nilisema hapana, kuna wimbo mimi bado nauhitaji, Mwenyezi Mungu namuomba anipe, ambao hiyo itakuwa starter nzuri, ndio ile Star. Kwa Mungu akanijalia kweli, nikapata hiyo Star kuiachia, ndio hiyo hiyo ikafanya vizuri. Kwa hiyo iko hivyo yani.
Wakati unaposema kimkoa mkoa unakuwa unamaanisha nini? Kwa sababu tumeona msanii kama Belle 9 ametokea Morogoro mkoani, Maro Bembeleza imetoka mkoani. Wewe unaposema kimkoa mkoa, mbona kama unataka kututisha tena wasanii ambao wanafanya kazi mkoani?
Si wakati tamaa, lakini unajua kuna nyimbo ambazo unarekodi ambazo hazina quality hivyo, si unanielewa? To be honest, studio zetu nyingi za mikoani labda sasa hivi ndio unaweza kupata kitu production ikawa nzuri. Tusidanganyane, hata huko kwenye media unakuta nyimbo zenye quality nzuri zinatoka huku huku labda Dar es Salaam, au zinamisiwa na watu ambao wapo town, umeelewa, ambao watu wengi na hata watu wa town ni watu wa huko huko mikoani kwetu, lakini ni wanahamia huku, umeelewa, wanahamia huku kwa ajili ya kuwa karibu na baadhi ya vitu. Si kwamba mtu akitokea mkoani au ukiwa unafanya muziki ukiwa mkoa huwezi kufanya vizuri, unaweza kufanya vizuri, lakini walio wengi hata hao kina Maro si unaona walisogea huku huku town tena, umenielewa? Na ukifuatilia nyimbo zao nyingi wamefanya na watu ambao walikuwa town, wakina Trish sana, kumbuka Belle 9 wakina Trish ambao walikuwa huku huku Sinza, huyo Maro sijui alikuwa sijui Amba vile sijui nani, umeelewa?
Na alikuwa ni Tudi Thomas Iringa ilikuwa.
Yes, sawa, Tudi Thomas. Haya. Lakini kwa mimi naweza kusema kwa nini nasema kimkoa mkoa ni kwa sababu sikuwa serious moja kwa moja kwenye muziki, kwamba kule mkoa unaenda tu studio una rekodi wimbo unauachia tu mtaani na nini, si unanielewa? Ndio maana natumia hilo neno kimkoa mkoa, lakini officially ndo kama hivyo, lazima uwekeze kwenye vitu mbalimbali, unaelewa? Ndio kitu ambacho nilikuwa namaanisha.
Turudi kwenye hii ngoma yako ya Star. Nini kilikupata mpaka ukaamua kuandika ngoma hii ya Star wakati tayari ulikuwa na collab na Mr Blue, ukaona wewe tufanye aina nyingine ya ngoma ndio itoke? Nini ambacho kilikutokea?
Of course naweza kusema Star kuipata idea ilikuwepo kutokana na manzi mmoja, yani ni kama true story ile ngoma. Kuna manzi nilikuwa nafuatana naye sana studio, kuna kipindi sio kufuatana, lakini alikuwa ananifuata hata studio na nini, alikuwa anapenda sana muziki. Kwa hiyo tukienda studio, yeye anafanya mapepe sana na wale mastaa kuliko mimi tena, umeelewa? Alikuwa sio mwaminifu, umeelewa? Kwa hiyo yalitokea mambo kama yale na nini, na story mbalimbali yale uliyosikia kwenye ngoma na nini, kweli. Kuna baadhi zingine nimeongezea tu ili kunogesha muziki, lakini kiukweli ile ni true story. So ilipotokea hivyo Mimi nikawa na mangoma mengine mengine, baadaye nikakumbuka mimi na hii idea, hebu ngoja ni jaribu kuifanya. Na uzuri muda ule C9 aliniambia kabisa, wewe shinda hapa studio, kwa sababu kuna project tuliwahi kufanya watu wa mkoa wa Ruvuma karibu 18 hivi. Nafikiri mimi ndio aliniambia, wewe jamaa una kitu, hebu baki hapa studio, nitakufanyia kitu hutosahau kwenye maisha yako. Nikamwambia nashukuru. Kwa hiyo nilipiga matime pale karibu mwaka mzima, umeelewa? Hiyo 2010 na ngapi? 15 hiyo. Nashinda kwa C9 pale. Kwa hiyo 2016 mwezi wa 4 ndio tukarekodi ile Star. Umeelewa? Tukarekodi ile Star na ilitoka tarehe 16 mwezi wa 9 2016. Yaani siwezi kusahau kitu. Umeelewa? Kwa hiyo nilipopata wakati na ngoma zingine zile watu walikuwa wananiambia atoa atoa, hapana. Kuna kitu mimi nakisoma kwenye game, you have to be very creative, kwa sababu watu wengi sana muda ule nakumbuka walikuwa wanaenda kushoot video South Africa, watu wengi wanarekodi video zao sio mazingira mazuri, umeelewa? Mimi nikasema inabidi nije na kitu cha tofauti, kwa sababu wasanii wakali wengi na kwenye soko kweli ngumu kuingia, umeelewa? Nikitoka tu na nyimbo hizi nyimbo fulani sawa zilikuwa kali sana, lakini ujue Bongo kuna aina fulani muda ule walikuwa wanataka. Ukiingia na Kiingereza sana wanakutenga, unajua jamaa anifanya Kiingereza, yani Kiingereza kingi ananifanya anaimba sana, ananipiga ananifanya nini, umeelewa? Kwa hiyo mimi nilisoma soko, nilisoma soko lilivyo, nikagundua kuwa watu wanahitaji huruma sana mwanzoni, umeelewa? Lazima utie huruma sana mwanzoni ili waweze kukusaidia. Na kweli nilivyosoma nikapata, Mwenyezi Mungu akanijalia, nikarekodi hiyo studio kwa C9, na kweli ngoma tumeibutua hiyo hapo ikaondoka.
Na uachiaji, yes, na uachiaji wa ngoma ya Star ulikuwaje pia?
Unaona mzee wangu, Star uachiaji wake ulikuwa mgumu sana, ndio kitu ambacho watu hapo ndio sehemu ambayo mimi nilifanya hustling, lakini watu ndio watajua kuwa mimi na msimamo kwenye hiyo story, ni kwamba Star wakati kwanza mimi Star nilipata offer hiyo kwa C9 bure, hiyo audio, lakini pia video. Traveler alipenda ngoma akasema hii ngoma naishoot, so niligharamikia vitu vichache. Baada ya kuwa na video mkononi, sikuiachia kama kwa tamaa kwamba kila mtu anaisifia ngoma kali, kwa hiyo mimi eti niachie tu bila program. Mimi nilianza kuhustle kupata exclusive yoyote kubwa kwenye redio au kwenye TV, umeelewa? Kitu ambacho nilihustle nacho kwa miezi miwili, ngoma niko nayo kwenye begi, mpaka nilikuwa nazoeleka kwenye baadhi ya vituo vya TV na radio. Kila nikienda pale, yaani jina langu lilikuwa kubwa kabla hata ngoma yangu iweze kuisikia. Alafu nilikuwa nawekwa kama kituko, umeelewa? Wewe unataka nini? Brother, mimi na ngoma yangu barabara kali na video kabisa, naomba nisaidie, weka pale ngoma kama kali itachezwa, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nasubiria ma DJ, ma presenter wanakuwa wanatoka, kila mtu na mnasa, brother, mimi naitwa fulani, brother, na ngoma yangu naomba nisaidie, nataka labda interview kipindi fulani. Kwa hiyo walikuwa wananicheka kutokana na nini, vile vipindi ni vikubwa, afu mimi sijulikani, umeelewa? Umeelewa mambo ya media yalivyo? Yaani ukiwa mdogo kuna sehemu huwezi kuingia mpaka uwe na nguvu au uwe na watu wenye nguvu, umeelewa? Lakini mimi nilitaka kwenda peke yangu, so nilihustle sana, nilihangaika sana, piga matime kwenye vituo mbalimbali vya radio na TV kwa kutaka kupata exclusive kwenye vipindi vikubwa zaidi ambavyo vilikuwa vinaangaliwa sana nchini Tanzania. So baada ya miezi kama miwili ndo siku moja nimeenda sehemu kwenye kituo fulani, kuna jamaa akasema, ndogo, leo niambie, maana humu ndani hakuna mtu anakupenda hata mmoja, wote wanakuchukia kwa sababu wewe mbishi, hutaki kuelewa, wanakuambia weka pale ngoma kama kali itachezwa, wewe uelewi, wewe unang'ang'ania bana, mimi nataka exclusive interview kubwa, umeelewa? Kitu ambacho watu wataenda kukuhoji nini, kwa sababu hawakujui. Mimi nikawa nawaambia jamani, ngoma yangu mimi na content ni content, naombeni mnisaidie, umeelewa? Kwa jamaa akakubali kuipa sikio ngoma yangu na kuiangalia. Nilikuwa na laptop fulani, kuna mzungu mmoja alikuwa ameniachia kusikiliza ile ngoma, akaikubali na akampigia mtu wa nafikiri wa music department, umenielewa? Akapigiwa simu akaambia, bwana, kuna huyu dogo, akamuuliza huyu mfupi mfupi huyo nani, mchafu mchafu anashinda hapo, je, achana naye huyo, achana naye, elewi huyo.
Shamwambia aweke ngoma hapo na nini haelewi. Umeelewa? Kwa hiyo achana naye. Jamaa akamwambia sikiliza, nakuita hapa nje, kama ngoma ikiwa mbaya tumepokea mshahara jana nakupa 50,000. Ndio jamaa akatoka nje. Kutoka nje kusikiliza ile ngoma kweli akanishika kichwani, mimi machozi yananitoka, akanishika kichwani akaniambia mdogo wangu nisamehe sana. Kweli usiojua ni sana usiku wa giza. Nisamehe mdogo wangu. Akapiga simu ndani kwa mtu mwingine, akamwambia bana kuna dogo huyu, hebu andika jina lake hapo aje Ijumaa. Jamaa akamwambia huyu dogo msumbufu huyo, huyo anaitwa sijui Smith, huyo achana naye bana, huyo msumbufu. Wewe sikiliza, nisikilize mimi, hebu andika hapo ile jina lake, mkate msanii yote yule, mkate hapo aje yeye Ijumaa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo mimi nilipata ile exclusive, na baada ya pale sikudanganya, nilipokea DM za mapresenter karibu wengi sana wakubwa, na ndo pale jina langu mimi nikaanza kuanza kufanya vizuri baada ya ile ngoma kupigwa. Pale nilipata ile interview, nikaanza kuonekana, nikapata hizo DM ndio na followers kama 620 kitu kama hicho Instagram, kama 620, siwezi kusahau kitu chochote. Kwa hiyo nikapata DM ya presenter mkubwa, nikashangaa. Nikapata DM nyingine tena, nikafanya zile interview, vitu vinaongezeka, wasanii wakubwa wananiposti na nini. Ndio jinsi ambavyo ilivyokuwa kwenye Star.
Leo ni TBT mzee wangu. Ilikuwa ni radio gani hiyo?
Mwanangu, hiyo ilikuwa ni East Africa TV na kipindi kilikuwa Friday Night Live.
Alikuwa Dula, alikuwa Samisago?
Muda ule alikuwa Samisago mzee wangu. Yaani ilikuwa moto, yaani ilikuwa moto sana ukienda Friday Night Live kwa kipindi kile.
Okay, unasema wakati jamaa anasikiliza wimbo ulikuwa unalia, nini ambacho kilikuwa kinakuliza?
Ni kwa sababu jinsi ambavyo mimi nilihustle, jinsi ambavyo nilikuwa na watu wananikejeli, jinsi ambavyo nilikuwa nahangaika. Unajua pale wakati napiga matai nilikuwa siangalii mtu yeyote. Mimi mtu yeyote anayetoka ndani namvamia. Nishawahi kumvamia mtu, kumbe kapeleka tangazo lake. Nikamwambia brother, mimi naitwa fulani na ngoma yangu ni sawa, wewe mimi sifanyi kazi hapa, nimeleta tangazo tu. Sio mfanya kazi. Unaelewa? Kwa hiyo nimekutana na mikutuo, yaani hiyo nakwambia, hiyo ni Clouds na hiyo ni East Africa na hiyo ni maredio mbalimbali. Nilikuwa naenda nadanganywa kwamba bana, sipati, nenda kwa yule pale, yule ndo mtu fulani, umeona, yule ndo mtu fulani. Mimi naenda pale, brother, mimi naitwa fulani, nimeambiwa wewe ndo fulani. Ah, wewe umedanganya, mimi sio fulani, nenda kaangalia vitu vingine. Basi sawa brother, ngoma yangu naomba usikilize. Ah, mimi nimetoka kupiga muziki ndani, nimetoka kuhangaika kusikiliza muziki, kichwa kimechoka, nitakusikiliza kesho. Unaelewa? Kwa hiyo nimekutana na mikutuo kama hiyo hapo ya kuweza kuitambulisha ngoma yangu ya Star, na ndio maana ile ngoma nafikiri ilipata baraka nyingi na ilitembea yenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo yule jamaa wakati anaisikiliza ngoma yangu alafu akairudia mara ya kwanza, mara ya pili, pale ndo machozi yakaanza kunitoka. Kairudia mara ya tatu, alafu akanishika kichwani, akaniambia, mdogo wangu nisamehe sana, silolijua ni usiku wa giza, nisamehe, sikujua, you are always a star. Hii ngoma yako ni kubwa na ina content kuanzia video, yaani umeimba mdogo wangu, wewe ni msanii na wewe ni mwanamuziki, umeelewa? Yaani wewe ni mwanamuziki, you are going to be a very big star. Sana nashukuru sana brother na nini. Basi kwa hiyo nililia kwa uchungu sana, sio siri
Umekuwa kimya muda mrefu sana Foby, nini ambacho watu wategemee labda kutoka kwako?
kweli. Of course nimekaa kimya sana, mwaka wa tatu sasa hivi nafikiri muda ndio ilikuwa ngoma yangu ya mwisho kuiachia kama official track, na ilikuwa na video kabisa. Kwa hiyo hapa kati nimetoa tu nyimbo za mpira mpira ndio ambazo zimenifanya sustain kwenye game, nikumbukwe na nini, lakini nilikuwa ujanja tu wa kuweza kufanya hivyo. So mwaka huu hapa narudi rasmi, na naweza nikarudi mwezi huu wa 10, Mungu akipenda. Mwezi huu wa 10 ndio naweza nikarudi kwenye game kwa kishindo, watu wataenjoy muziki mzuri ambao waliumisa, wala sina mengi ya kuwaambia.
Okay, na huu kimya umesababishwa na yule mzungu eh?
Hapana, mzungu hajasababisha ukimya. Kuna sababu ambayo nitakuja kuiweka wazi, watu watajua, sio mzungu. Ni mambo ya kifamilia, mambo ya kifamilia tu ndio ambayo yaliniweka nje ya muziki kiukweli.
Bana Foby, mimi nashukuru kwa time yako bana, asante.
Na mimi nashukuru sana, ubarikiwe.
Oh yeah, amen.
Tulikuwa na Foby siku ya leo kwenye ZP Zero Planet ile TBT, na track ambayo tulikuwa tunaicheki ni ile ya kuitwa Star. Tutaisikiliza hapa au vibana. So point ya msingi, tulia, sikiliza ZP, usiende sehemu yoyote, utulie.
Wale.